Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua mchango anaosema Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Aeshi. Nitaka nitoe taarifa kwamba loti namba 5, loti namba 5 tangu ianze ilikuwa haijawahi kupata financing. Fedha iliyokuwa inatoka ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa inawekwa akiba toka serikalini. Hivi tunavyoongea, hivi ninavyoongea, ndio tunamalizia evaluation ya financing ya loti yote kuanzia namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa sababu financing yake haikuwepo, ni dhahiri kwamba kusingekuwepo na kasi kubwa sana ya ujenzi wa loti namba 5, kwa sababu hakukuwahi kuwa na financing ambazo ziko attached na loti hiyo. Lakini lingine ile ambalo amelisema, nadhani ni michakato ndo inaanza. Hakuna mtu tayari ameshapewa, hamna mtu ameshapewa kazi.
Kuhusu utaratibu.
Nadhani michakato ambayo bado inaendelea.
Nimekuona Mheshimiwa Esther Matiko
Na michakato ikiwa inaendelea, hatuwezi tukaconclude kwamba
kuhusu utaratibu.
hatuwezi tukaconclude kuhusu tatizo
Kwa kanuni gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi simama tu kuhusu utaratibu.
kwenye kwamba kuna mtu amepewa.
Ila kujibu mawaziri. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kanuni namba ngapi Mheshimiwa Esther Matiko?
kuhusu utaratibu ni kanuni ya 75.
Asante, asante, naomba uketi. Kanuni 75, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa tunachangia hapa bungeni, mawaziri wanakuwa na muda wao baadaye wa kuwind up. Lakini imekuwa ni utaratibu wakati tunachangia waziri anasema kuhusu taarifa, anachangia, anaongea zaidi ya dakika 2 3 akitoa ufafanuzi. Sasa nahisi sio vizuri, waziri wanapewa muda wao mwishoni, mnawapa, sio utaratibu. Wanapewa muda wao dakika 10, dakika 15 ku wind up.
Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni ya Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni uliyoitaja inakutaja utuambie kanuni iliyokiukwa.
Wao wanasubiri wachukua note mwishoni ya kutujibu.
Ni kanuni namba ngapi? Kanuni iliyokiukwa. Ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu utaratibu. Kanuni ya 77 ukitoa taarifa unatoa kwanza in a very brief manner. Lakini mawaziri wamekuwa wakisimama wanajibu zaidi ya dakika 2, dakika 3. Wana muda wao maarufu. Vinginevyo wakisimama wanatoa taarifa in a brief, just kidogo. Taarifa ni nini hivi sasa?
Asante. Asante Mheshimiwa Esther Matiko. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, kanuni yetu 75 inamruhusu mbunge kusimama na kueleza kanuni iliyokiukwa. Kifungu cha pili kinasema mbunge aliyedai utaratibu umekiuka atalazimika kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Sawa eh?
Nimalizie.
Malizia Mheshimiwa Aeshi.